Usije ukasubutu kufanya kitu kama hicho, kwa sababu utaratibu wa chama inajulikana. Cha kufanya ni kujiunga tu na huyo mkuu wa anga, ili tujue jinsi gani ya kujisaidia sisi. Tujifanye sisi kama ni wadogo kwake, alafu tumsikize lengo lake. Kama akiwa amekuja kwa lengo baya, basi na sisi tutajua jinsi gani ya kufanya.
Wewe ni nani na kwa nini umeamua kunisaidia?
Mimi ni mkombozi na sipendi wanyonge waumie.
Sawa, lakini mbona hauna tofauti na bibi yangu? Na umewezaje kunitoa pale nyumbani? Au na wewe ni mchawi kama bibi yangu?
Hapana, mimi sio mchawi, ila tofauti mimi na bibi yako ni ndogo sana.
Kivipi? Kwa nini unasema hivyo?
Yeye bibi yako anaumiza watu, ila mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu, na nimekupenda, nataka uwe dada yangu.
Sawa, lakini kwanza nataka kumwona baba yangu.
Hata usijali, utamwona babako.
Ninawaelewa, na sio kwamba ndio nawaelewa, niliwaelewa siku nyingi. Tatizo lilikuja kwenye kuonana. Kweli hili ni tatizo, na baada ya kuliona hivyo ndio nikaamua kwanza nimuone mama yake Abi kabla ya kukuona wewe. Tukakaa tukajadili, ndio tukapanga kwamba tuonane wote tukiwa pamoja. Achilia mbali kwamba tulishawahi kupishana. Mnapokuwa mnagombana nyinyi watu wawili mnatandikana ngumi, ghafla akatokea simba, mshambulieni kwanza afe, maana akija yeye anakula wote, angalii kisa. Aondoke kwanza, mtabaki na visa vyenu wenyewe wenyewe. Sasa yote kwa yote tusiongee sana. Matatizo yako mengi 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 sana, lakini tusithubutu kusema kwamba eti kuna linalotushinda. Nataka lianze moja baada ya lingine, na naamini kwamba hatushindwi. Tatizo la kwanza, kuna kakidudu mtu kanaitwa Uchebe. Kuna watu wake wamemdanganya kwamba labda wana uwezo sana, wakamdanganya na kauwezo, sawa, eh? Akaja kujaribu kupiga ngumi ukutani, kitakachoendelea nini? Kuvunjika vidole. Sasa mimi ninachotaka, tukishamwanza huyu na wengine watafuatia. Yes, kapiga akavunjika vidole, sisi tukija tunavunja mkono mzima mpaka hata mdomo. Ndicho ninachotaka. Mnasemaje?
Mkuu, mimi nakuelewa sana unachokiongea na kinaniumiza mno. Yaani twende mbele turudi nyuma, Uchebe ndo chanzo cha yote katika haya ambayo tunayapitia, kwa sababu kabla hayo yote mimi sikuwahi kutishwa na chochote. Leo mimi Mama Abi nimekuwa mtu wa kupigwa na katoto kadogo, tena vipigo ambavyo sijawahi kuvipata toka ninaanza hii kazi. Yaani kikweli inanichukulia mpaka naiona hii kazi ninayoifanya ni ngumu ngumu kupita maelezo. Binafsi kiongozi wangu, yaani natamani sana ili zoezi la Uchebe lifanyike haraka iwezekanavyo, maana amekuwa kikwazo sana katika maisha yangu. Kanivurugia mtoto wangu, kaniharibia mipango yangu mingi ambayo nilikuwa nataka niende nikaifanikishe kwa kupitia mtoto wangu. Mpaka leo hii nashindwa kujua mwanangu alipo, kwa sababu ni Uchebe na si mtu mwingine.
Kuna neno langu ninapenda sana kulisema. Mtu akikutafuta utani na ukaukataa utani, lakini akawa anakulazimisha, kubali ule utani wake. Lakini katika kukubali, mpe ruhusa akutanie mara 100, lakini ujipange umtanie mara hii, naamini utakuwa ndio mwisho wa utani. Ndicho kinachotakiwa kifanywe.
Hivi kuna haki kabisa ya kitoto kidogo kile kusumbua akili za watu wazima?
Sawa, tujadili tunachokijadili, tupange tunachokipanga, lakini tusije kusahau huyu kijana wa kuitwa Kaju. Kaju ana kitu chetu, tukikipata ni wepesi kufanya kazi zetu.
Kama unakumbuka nilisema hivi, wako wengi lakini kuna wa kwanza wa kuanzia. Hapo nimetaja gari, bado abiria.
Basi mimi niseme sawa, kwa kuwa sasa hivi tumeamua kuungana na kukusanya nguvu kwa pamoja. Katika msafara wowote lazima tupate kiongozi. Mkuu wa anga, wewe ndio uwe kiongozi wetu, lakini tusije tukageukana. Tufanyeni jambo kwa ushirikiano ili tuweze kufanikisha haya yote ambayo tunayapanga sasa. Alafu katika mahesabu ya kitu gani tuanze, kipi kifuatie, hapa tuwe makini sana, kwa sababu vipo vingi vizito. Kwa hiyo inabidi kipi kianze na kipi kifuatie. Lile zito tulifanye liwe la kwanza na lile jepesi tulifanye liwe la pili. Mkuu wa anga, tunakutegemea. Mawazo yako sisi tutayabeba. Mama Abi, tushirikiane wote.
Narudia lile lile neno. Mko watu wawili mnarushiana ngumi. Watu kawaida tunapigana kwa ngumi, si ndio? Katika kutandikana ngumi, simba huyu yeye ana meno, ana kucha, alafu yule hana sheria wala hana mahakama, chochote anaweza akakifanya. Msimsubiri akawaua. Mshambulieni kwanza aondoke, alafu nyinyi mbaki na ngumi zenu ambazo hata mkipigana hazidhuru. Ndio maana yangu.
Na kingine cha kuongezea, Uchebe namjua vizuri sana. Vizuri sana. Hapa kati kuna kitu tunatakiwa tukipange.
Ndio kama hivyo Mr. Uchebe. Acha mimi niondoke, maana si unajua wana kijiji wa hapa vikopo ni wana midomo midomo sana.
Kweli.
Hapo ukizingatia pia wewe ni mume wa mtu. Kwa hiyo haitaleta picha nzuri.
Sema usijali. Kuwa na amani. Mimi nafurahi kwa furaha ambayo umenipa leo. Unajua
Bwana Uchebe, muda umeshawadia. Muda wa mapinduzi umeshafika. Tuondoke babu.
Oa shemeji, usitaki kunichanganya kabisa. Yaani mimi sikuelewi. Upo huku au upo huku? Mbona ueleweki?
Oya, Mo. Hebu tuachane hizo habari. Sasa hivi ni muda wa mapinduzi, tumeshasema kama kawaida yetu. Mbona nataka turudi nyuma tena? Tusichanganye na Delila. Uchebe, tuondoke.
Sawa, nimekuelewa. Ila shemeji, ili halijaisha.
Tuondoke sasa, mnashanga shanga nini?
Uchebe, nini tena? Tunaanza kujadili nini tena? Nisikize nikwambie, au unaogopa pale? Eh? Unaogopa? Sina kutegemea wewe na iko kiringi chako.
Nisikilizeni. Mnajua kile kidude hakipo. Itakuwa nimekisahau nyumbani. Sasa subirini dakika mbili nikifuate mara moja.
Narudi sasa hivi.
Chumbani. Si unaona Uchebe ashaanza kuzingua. Ama mimi nishahisi tangu mwanzo. Sasa yule demu. Umeona kale kademu kale? Kale kademu ndo atakao kumchanganya shemeji yangu. Alafu mimi nimemind kinoma yani.
Nisikize Mo, mimi sipo kwenye masuala ya mapenzi yenu. Alafu au namuogopa nini? Yaani au kama vipi mwepo naweza nikaenda. Sema yule mzee alinipiga fimbo tu. Tumsubirie tu Uchebe hapa.
Fau fau fau.
Jason, hebu niache mimi nina jambo langu hapa nilipo unavyoniona.
Najua una haraka. Hebu tulia kwanza mtoto mzuri. Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Sasa sikia, hilo jambo lako utaniambia siku nyingine. Hapa nipo nina haraka hatari. Kwanza naomba unipishe niondoke.
Laiti angejua kama anapishana na gari la mshahara, angetulia tu.
Odi. Mabi. Hey. Yaani Mama Abi, afadhali hata nilipokukuta. Yaani nina habari njema mamangu hapa nilipo.
Fau, karibu mwanangu.
Yaani kazi ulionipatia nimeshaifanikisha tena kiulaini.
We, unataka kuniambia umefanikiwa?
Hivi unanionaje? Mwenyewe hapa nipo ni kingunge.
Ha! Hakukuwa na ugumu wote mwanangu.
Hivi unanionaje mama? Yaani mimi ndo kingunge wa vingunge vyote. Kazi ilikuwa rahisi tena mseleleko tu.
Ha! Kweli nimechagua mtu sahihi. Naamini kabisa wewe ni mfanyakazi. Yaani tarajia zawadi nono sana kutoka kwangu. Yaani umejua kunifurahisha, ni vile tu hujui nina umuhimu nacho kiasi gani kikitu.
Mama, ya kweli hayo. Isije katokea ukanisahau.
Fau, mimi kwa hichi ambacho umenifanyia, tarajia mazuri sana kutoka kwangu.
Sawa basi, tutaendelea kuongea mengi zaidi. Haya sawa basi mama. Ngoja nikuache.
Sawa mwanangu, karibu sana.
Sawa. Labda nikwambie tu mama. Ukiwa na jambo lako lolote lile usisite kuniambia. Yaani kingunge nipo hapa. Huwaga sina show mbovu.
Basi sawa mwanangu, yaani napenda watoto majasiri kama nyinyi. Yaani kwangu mimi Mama Abi hautanufaika na vingi mwanangu.
Haya sawa basi mama. Ngoja nikuache upumzike hapa.
Sawa mwanangu, nashukuru sana. Uchebe, Uchebe, ulijifanya mgumu sana, ukajifanya una maamuzi. Mimi Mama Abi nikiamua la kwangu hakuna wa kunizuia. Ulijifanya mgumu wakati najua fika udhaifu wako wewe ni nini.
Kweli nimeamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi ndio Mama Abi. Yaani nikiamua la kwangu ni lazima litimie. Si ulijifanya mkavu wewe? Uchebe, Uchebe, karibu, vita inakwenda kuanza.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Yeah, mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na vizoa zogo.
Kiumbani, kiukweli hata sielewi. Yaani huyu shemeji yangu, yaani simuelewi hata kidogo. Eti kama anavyosema yeye kwamba kile kidude kitakuja kubadilisha hichi kijiji chetu, ni kitu ambacho hakipo kabisa, ni uongo. Hivi kweli hata wewe pia unaamini haya maneno yake?
Mo, mimi mwenyewe kama kuna wakati zinaingia, kuna wakati zinatoka, lakini kuna wakati natamani sana kuyasadiki maneno yako. Nikijiuliza kwa undani zaidi, Uchebe mimi ndo aliyenisaidia, na akiwa anasema kabisa kile kibangili ndo kina uwezo na yeye ndo anakitegemea hicho hicho. Lakini yeye ndo aliyenitoa mimi kule, na nikifikiria tena kiundani kwa jinsi tulivyomkuta anavyolia, ujue kuna kilio chingine ukikifikiria ndugu yangu, mtu analia kutoka moyoni. Kiukweli mimi mwenyewe imeniuma sana kumkuta vile alivyo. Lakini Mo, kwa upande mwingine nitakuwa tumwamini tu, kwa sababu mtu aweze kujiaminisha kwa ukubwa vile na kwa kusema kwamba kile kibangili kitatusaidia na kitakomboa kijiji. Labda wewe kwa mafikirio yako unavyoona na kwa jinsi tulivyomkuta, wewe unalionaje?
Kama nataka kukuamini vile hayo maneno yako unayosema, kwa ile hali ambayo tumekutana nayo, inaonekana kile kidude kina umuhimu sana kwake, kwa sababu haiwezekani aliye kwa kiasi kile. Ila nikirudi nyuma, hata mimi pia kuna tukio lilinitokea. Kuna mtoto nilikutana naye.
Mo, unataka kusema mtoto wako alikutokea? Au ni mtoto gani ambaye unamaanisha wewe?
Sina maana hiyo kwamba nilikutana na mtoto wangu, hapana. Ni mtoto tu tofauti na mtoto wangu. Simjui, ila yeye kwa jinsi anavyoonekana atakuwa ananifahamu vizuri sana. Alichozungumza ni kwamba nisubiri baada ya siku hizi mbili nitaweza kuonana na mtoto wangu, na kwa jinsi ninavyomuona atakuwa anajua matatizo yangu yote ambayo yananisibu. Ile cha kushangaza, mpaka sasa hizo siku mbili zimepita na bado sijakutana na mwanangu. Na nilipoweza kumfikishia taarifa hizi shemeji yangu Uchebe, akaniambia kwamba kama ndiye mtoto ambaye anamfikiria yeye katika kichwa chake, basi jua kuna mazuri anakuja. Yaani sasa kuna muda mwingine yani najitahidi sana kumuelewa, ila ndio hivyo moyo wangu unagoma, yani hata sielewi kwa nini.
Mo, sasa hapo naanza kupata kitu. Kama yule jamaa anakuwa anajua vitu vinavyoendelea, acha tumpe ujiko wake. Labda mimi nikupe tu neno moja. Ili tufanye mapinduzi, lazima tukutane na vigumu. Na ndio maana ameanza kukutana na vipingamizi. Yule ndio kiongozi wetu sisi. Hata nchi yoyote ambayo ina maendeleo lazima iwe na vita. Ndio maana ukiangalia Uarabuni huko kila siku vita, Kongo kila siku vita. Kwa sababu ya nini? Maendeleo. Na sisi tusipokubaliana na hii vita, hao wazee watatutawala kwenye hiki kijiji. Kama alivyosema Uchebe, hiki kijiji wanakiita kijiji cha familia. Hatutoweza kupingana nacho kama tutarudi nyuma. Na sio familia nyingine. Mo, ni familia yenu. Na mtu ambaye anatakiwa aanze kuteketeza ni we mwenyewe, nitakuwa tukutumie.
Sawa, nilikubali sababu nilikuwa mbali, ila sasa nimerejea, nimerejea.
Mauzauza kila siku, vingi vinanitokea, ni vigumu kuvizoea, kuvizoea. Mara nasikia sauti ya mwanangu, mwanangu inaniita baba, oh baba, oh baba yo.
Mama Mage, Baba Mage,